Habari za leo na karibu sana mtazamaji katika kipindi Maisha ni Nyumba. Leo ukiangalia kulia kwangu hapa kuna jiwe la msingi. Tupo eneo la Tuangoma, Kibada, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo tulipozungumza wiki iliyopita juu ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Leo hii inafanyika shughuli ya uzinduzi au natamka kwa lugha ya Kiswahili inayoeleweka vema, kuwekwa kwa jiwe la msingi. Na mgeni rasmi katika shughuli hii ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini ambacho kimefanyika hapa katika eneo la Tuangoma, Kibada, Kigamboni, jijini Dar es Salaam? Kaa pamoja nasi, kipindi ni Maisha ni Nyumba. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Kama ndio kwanza umejiunga nasi mtazamaji, karibu sana, na kama umeendelea kuwa nasi tafadhali tuendelee tuwe sote. Kipindi ni Maisha ni Nyumba. Tupo eneo la Tuangoma, Kibada, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Nyumba za gharama nafuu zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, hapa ndipo zilipo. Shughuli ya uwekaji jiwe la msingi ilianza na hotuba ambazo zilitolewa na baadhi ya viongozi. Wa kwanza kuzungumza katika hafla hii alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Mhandisi Msita. Yeye anatoa maelezo juu ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, miradi iliyopo, lakini pia anatoa changamoto anazokutana nazo na maombi mengine anayapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Na tumsikilize Engineer Msita.
Mpaka sasa hivi bodi na management ambayo tumeyafanya yanawezesha shirika la nyumba kuendelea kuboreka, na nikitegemea itakapofika kipindi cha miaka 5 shirika la nyumba la taifa litakuwa ni shirika la kujivunia na la mfano katika nchi yetu. Litakuwa shirika endelevu na itakuwa ni kweli pamoja tunaweza. Baada ya kuanza kupanga matofali na kuyaona yanavyopangika katika maeneo ambayo tumeanza nayo, na kwa juhudi ya kuelimisha Watanzania nini shirika la nyumba linafanya, tumejenga matumaini makubwa sana kwa Watanzania walio wengi, wakitegemea kwamba shirika la nyumba sasa ndiyo jibu. Sasa sisi kwa miaka 5 tunajenga 15,000, lakini mahitaji ya nyumba nchini ni kama milioni 3 na yanakuwa karibu kwa 200,000 kwa mwaka. Lakini ni changamoto ambayo nadhani sisi kama shirika la nyumba na serikali na wadau wote ambao tunapaswa kulifanyia kazi. Mpaka sasa hivi mambo ambayo tumeshayafanya hatungefikia mafanikio ambayo tulionayo sasa na ambayo yanaonekana bila kupata sapoti kubwa kutoka kwa serikali yako Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe. Hatungepata mafanikio tuliyopata bila kupata miongozo yenye uhakika kutoka kwa serikali yetu. Hatungepata mafanikio tuliyopata bila kupata ushirikiano, ushauri na miongozo mbalimbali kutoka kwa bunge letu tukufu kupitia kamati zake mbalimbali. Mafanikio haya yamechangiwa vile vile na serikali za mitaa, ambapo sehemu mbalimbali nchini kwetu wametupatia maeneo ya kujenga nyumba zetu. Mabenki wamekubali kutukopesha shirika la nyumba fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga nyumba. Kwa hiyo, na niseme vile vile, ile matumaini niliyosema hayangepatikana iwapo tasnia ya habari ingekuwa nyuma bila vile vile kutuunga mkono. Imetuunga mkono, imekuwa ikiwaelimisha wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nataka kusema hivi, wote wale wadau wote kuanzia Mheshimiwa Rais na serikali yako na wote niliowataja na ambao sikuwataja kwa bahati mbaya tu, tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono. Na ili yaweze kutendeka makubwa na mazuri zaidi, tunaomba muendelee kutuunga mkono.
Huyo basi alikuwa ni Engineer Msita, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Ndipo ukafika wasaa wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, ndugu Nehemia Kyando Mchechu, kuja kutoa maelezo juu ya mradi huu wa nyumba za gharama nafuu ambazo zimeanza kujengwa katika eneo la Tuangoma, Kibada, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Nehemia Kyando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, alikuwa na yepi ya kueleza, na tumsikilize.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ni jambo unalolipa uzito wa kipekee wewe mwenyewe.
Nakumbuka ni hivi karibuni ulituita mjini Dodoma na kuunda kamati ili itizame namna ya kuwezesha ujenzi wa nyumba za gharama nafuu hususan kwa wafanyakazi wa serikali. Lakini kwa upande wa shirika tumekuwa na dhamira ya dhati kutekeleza maagizo yako licha ya kukabiliwa na changamoto kadhaa. Katika kutekeleza hilo, shirika limetafuta ardhi katika halmashauri za wilaya tofauti, na katika ujenzi wetu tutatumia teknolojia rahisi na vifaa bora vya ujenzi vinavyopatikana katika maeneo husika ili kuweza kupata unafuu wa gharama ya nyumba hizo. Tunatarajia kutumia nguvu kazi ya vijana katika kufyatua matofali na kuwawezesha vifaa vya kufyatua matofali tukishamaliza mradi, na baadaye kununua matofali ambayo watakuwa wakiyafyatua ili kuboresha kipato chao na kuifanya zoezi zima liwe endelevu. Kwa hali yoyote ile, ujenzi wa nyumba katika halmashauri hizi utakuwa na manufaa makubwa, ikiwepo kutoa ajira kwa vijana, kupendezesha mandhari ya halmashauri husika, kuongeza wigo wa kodi za majengo na kodi za ardhi, pamoja na kuondoa tatizo la makazi holela katika maeneo husika. Mheshimiwa Rais, unapoweka jiwe la msingi katika mradi huu, utakuwa umezindua miradi yote 14 ambayo itaendelea katika sehemu mbalimbali nchini. Aidha, kwa kufanya hivyo, naamini kabisa utakuwa umefarijika kuwa ile dhamira yako ya kuwapatia Watanzania nyumba bora za gharama nafuu imeanza kutimia na kwamba ujenzi wa nyumba za gharama nafuu unawezekana. Katika utekelezaji wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, Mheshimiwa Rais, shirika limekabiliana na changamoto kadhaa. Kwanza ni halmashauri nyingi kutokuwa na mpango mahususi wa maendeleo ya ardhi. Kutokana na hiyo, shirika limejikuta likilazimika kulipia gharama za ardhi kwa pesa kubwa kwenye halmashauri husika. Kwa kununua ardhi kwa hela ya mkopo, kwa vyovyote vile kunafanya nyumba hizo baadaye tujenge ziwe gharama. Nataka nizipongeze na kuzishukuru halmashauri chache ambazo kama alivyotaja mwenyekiti, na mimi nirudie, ni halmashauri ya Geita, Kongwa, Mkinga, Makete na Mvomero ambazo zimeonyesha mfano mzuri kwa kulipatia shirika ardhi bila gharama yote na zingine zimepatia kwa gharama ndogo sana. Tunatoa wito kwa halmashauri zingine ziige mfano huo. Changamoto nyingine ni shirika kuwajibika kufanya kazi ya uwekezaji miundombinu kwenye miradi yote ya ujenzi wa nyumba. Kazi hii inapaswa ifanywe na taasisi zingine. Huduma za umeme, maji na barabara ndani ya miliki mpya bado zimekuwa zikifanywa na shirika lenyewe, huku taasisi na mamlaka husika zikisema kuwa hazina bajeti ya miradi hiyo mipya wakati mwingine. Gharama za miundombinu kwa mfano katika mradi huu ni asilimia 18.5 ya mradi wote. Unapokuja kuongeza na changamoto zingine kama za VAT ambayo ni asilimia 18 unapouza nyumba mpya, inafanya gharama ya ujenzi utakapokuwa unauza iwe ya juu kwa asilimia 36.5. Hapa hatujazungumzia kodi inayotozwa kwenye vifaa vya ujenzi. Watanzania wanataraji kwamba nyumba zinazouzwa na shirika za nyumba zinapaswa ziwe za bei nafuu, lakini ukweli halisi inakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu tunalipa kodi zote ambazo kila kampuni ya binafsi inalipa tukiwa kama shirika la nyumba. Tunapokopa benki tunalipa interest ya kiwango kile kile kilicho juu. Tunaponunua vifaa tunanunua kwa bei ile ile hata tunapowajengea watu wa kipato cha chini. Na kweli inakuwa ni challenge kubwa sana kuona ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza nyumba nyingi za kiwango za kipato cha chini.
Nehemia Kiando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, akitoa maelezo juu ya mradi wa nyumba za gharama nafuu zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania eneo la Tuangoma, Kibada, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji katika mkoa wa Dar es Salaam, ndiye anafahamu vizuri maeneo haya ya mkoa wa Dar es Salaam, naye alipata fursa ya kusalimia katika hafla hii.
Shirika sasa limeanza utekelezaji wa mpango wake kabambe wa kujenga nyumba za bei nafuu ambazo wataziuza kwa wananchi wa jiji hili, na wapongeza sana kwa kumjali mwananchi wa kipato cha chini. Mheshimiwa Rais, naliomba Shirika la Nyumba la Taifa kupitia bodi yake kuendeleza mpango huu kwa halmashauri zote tatu za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya kuwa na mpango huu vile vile kwa wilaya ya Kinondoni, lakini vile vile na wilaya ya Ilala. Naahidi kuwapa ushirikiano wa karibu sana pale mtakapohitaji maeneo ya kujenga nyumba hizi. Leo Mheshimiwa Rais, tunafarijika kukuona ukiweka jiwe la msingi la mradi huu hapa Kibada, na tunakuomba usichoke pale tutakapokukaribisha tena katika wilaya ya Ilala na Kinondoni kuweka mawe ya mradi kama huu. Idadi ya watu Dar es Salaam inaongezeka kwa kasi sana, Lakini ongezeko la nyumba, Mheshimiwa Rais, ni dogo sana kulinganisha na ongezeko au na kasi iliyopo ya ongezeko la watu. Na hata zinazoongezeka zinajengwa katika maeneo yasiyopimwa na mara nyingine katika maeneo hatarishi. Nazitaka manispaa ziongeze kasi ya upimaji viwanja na wizara nayo basi mara baada ya kupima hivyo viwanja na wao waharakishe kupitisha michoro hiyo na mipango hiyo inayotoka katika manispaa zetu ili tuongeze kasi ya ujenzi wa nyumba hizi zinazofanywa na wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Rais, napenda nitoe wito kwa wadau wengine katika sekta ya ujenzi, estate developers, kuiga mfano wa Shirika la Nyumba la Taifa katika kuboresha makazi kwa wananchi wetu kwa kuwajengea nyumba zenye gharama nafuu kama wanavyofanya wenzetu wa NHC. Bahati mbaya sana developers hawa, Mheshimiwa Rais, wanapozijenga basi wanauza kwa bei ya soko ambayo inakuwa ni ya juu sana, watu wa kawaida wanakuwa hawawezi kumudu kuzinunua. Nawahimiza wananchi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanatumia fursa kuchangamkia nyumba hizi punde zitakapokamilika. Pia naliomba Shirika la Nyumba la Taifa kuzitangaza nyumba hizi ili kila mwananchi aweze kupata fursa ya kuzitembelea na kufanya uamuzi wa kununua. Pawe na uwazi sana katika uuzaji ili kuondoa malalamiko na minong'ono ambayo mara nyingine inaweza ikatia doa nia nzuri hii ya shirika letu la Taifa la Nyumba. Lakini vile vile nitoe angalizo tu, tumeshaona katika maeneo mengine zinapotokea fursa za namna hii, tunaona hata kwenye viwanja, Mheshimiwa Rais, vinapotangazwa basi mtu anaweza akapata akanunua viwanja 10, viwanja 20 kwa nia ya kuhodhi. Niwaombe sana bodi ya wakurugenzi wa NHC waliangalie sana hilo, kwa sababu Dar es Salaam hii kuna watu wana uwezo, hizi nyumba anaweza akanunua hata 20, lakini baadaye akaja kuzifanyia biashara. Sasa hiyo itakuwa hatukumsaidia mwananchi wa kawaida.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki akitoa maelezo juu ya mradi huu wa nyumba za gharama nafuu zinazojengwa maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, lakini pia akizungumza juu ya mkoa wa Dar es Salaam na mengine yanayohusu ardhi katika jiji la Dar es Salaam. Goodluck Ole Medeye ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Yeye naye alipata fursa ya kuongea katika hafla hii ya uwekaji jiwe la msingi. Aliongea nini? Kaa pamoja nasi tutakaporejea Maisha na Nyumba itakujuza kile ambacho amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri.
Karibu, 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 karibu.
Fundi. Jamani fundi, mbona kazi haziendi? Kila siku mko hapa hapa tu fundi eh?
Ndio tunamalizia malizia mama. Njoo tizame malizia kabisa huko.
Fundi jamani. Hebu kwanza ngoja niangalie huko. Sogea nipite bwana, mbona unaniziba? Ha, fundi. Yaani nyumba haijaisha ufa mkubwa namna ile fundi. Eh? Mimi mwanzo pesa zenyewe za kudunduliza, leo unanifanyia vitu kama hivyo fundi kweli?
Kijana, fanya haraka, fanya haraka.
Nakwambia fundi, mimi na wewe tutafikishana pabaya fundi. Una nini sasa umefanya ufa mkubwa namna ile fundi?
Tunaweka mchanga pale.
Kuepuka usumbufu na hasara, nunua nyumba katika Shirika la Nyumba la Taifa, kwani ni imara na ni bora, zilizoko katika maeneo muhimu na miundombinu ya uhakika. Zimejengwa na wataalam. Shirika la Nyumba la Taifa linaaminika na taasisi za fedha, hivyo mwananchi unaweza kukopeshwa, gharama yake unaweza ukaimudu. Ndugu yangu, akwambiaye usikombe mboga anataka ushibe.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa pamoja tunaweza.
Karibu sana kama ndio kwanza umejiunga nasi, Maisha ni Nyumba inaendelea tukiwa maeneo ya Tuangoma, Kibada jijini Dar es Salaam kama tulivyokuwa wiki iliyopita na wahariri. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya hapa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla yake yeye alizungumza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Goodluck Ole Medeye. Yeye anazungumza kuhusu wizara yake ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania na changamoto za Wizara ya Ardhi kwa ujumla. Na tumsikilize Goodluck Ole Medeye, Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Wahenga walisema ukiona vyaelea vimeundwa. Tunakushukuru sana wewe pamoja na waziri aliyetutangulia Mheshimiwa John Zefania Chiligati kwa kutuwekea msingi mzuri wa uendeshaji wa Shirika la Nyumba la Taifa Kupitia uteuzi makini wa bodi pamoja na mtendaji mkuu ambao kwa pamoja wamelipa shirika hili moyo na sura mpya. Tokea mabadiliko kufanyika, marekebisho makubwa yamefanyika ambayo yamelifanya shirika hili kujenga utamaduni mpya wa kuthamini wateja na kumjali pia mwenye mali. Watumishi wamekuwa na ari mpya inayodhihirishwa na utendaji mahiri ambao umefanikisha utekelezaji wa mpango mkakati wa shirika. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Profesa Anna Tibaijuka pamoja nami tunafarijika sana na utendaji mzuri wa shirika la nyumba, kwani kwa kutambua mafanikio yaliyopatikana hadi sasa, natumia fursa hii kuwapongeza wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wote wa shirika kwa kazi nzuri walioifanya katika kusimamia milki, maboresho ya nyumba na ujenzi wa nyumba mpya pamoja na kukusanya kodi kikamilifu. Mheshimiwa Rais, sekta ya nyumba huchangia ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa. Hii ni kwa sababu sekta hii ya nyumba ni sekta mtambuka kwa kuwa huathiri utendaji wa sekta nyingine. Upatikanaji wa nyumba za kutosha ni jambo muhimu linalopewa uzito mkubwa na nchi nyingi duniani, hususan zinazoendelea kutokana na sababu kadhaa. Sababu hizo ni pamoja na nyumba kuwa moja ya mahitaji matatu muhimu ya binadamu. Mahitaji mengine ni chakula na mavazi. Pili, nyumba ni rasilimali ya kudumu ambayo huchangia uzalishaji kwa kuwa nyumba bora huchangia afya bora, huchangia afya bora za watu ambao ndio wazalishaji wa mali. Aidha, nyumba ni moja ya vigezo muhimu vya kufahamu maendeleo ya jamii inayohusika. Nyumba zaidi ya kuleta amani katika nchi, huleta ajira kupitia shughuli za ujenzi na za kibiashara zinazofanyika katika nyumba zinazojengwa na hukuza uchumi wa nchi kupitia kodi mbalimbali.
Ndipo sasa mara baada ya kumaliza hotuba yake hii, Mheshimiwa Goodluck Ole Medeye, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ukafika wasaa wa wengi ambao walikuwa wakisubiri kumsikia mgeni rasmi katika shughuli ya uwekaji jiwe la msingi katika nyumba za gharama nafuu zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Mgeni rasmi ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizungumza na waliohudhuria katika shughuli hii, na wewe mtazamaji, tutakuletea kwa kifupi kati ya yale mengi ambayo amezungumza katika hafla hii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwanza kabisa lazima nitoe shukrani kwa Profesa Anna Tibaijuka, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa mwenyekiti wa board, kwa mkurugenzi mkuu wa shirika kwa kunialika na kunishirikisha katika tukio hili la kihistoria la kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za gharama nafuu zinazojengwa na shirika hapa Kibada. Natoa pongezi nyingi sana kwa board, management ya shirika kwa kubuni wazo hili zuri. Lakini unaweza ukabuni wazo zuri halafu usilitekeleze. Lakini nyinyi hodari, mmebuni wazo, mmeamua na mmetekeleza na mnaendelea kutekeleza. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Uamuzi wa kujenga nyumba za bei nafuu ni uamuzi wa kizalendo. Unatoa taswira nzuri ya shirika letu kwa jamii na unajenga imani miongoni mwa watu kwamba shirika hili ni lao na lipo kwa ajili yao, na kwamba shirika sasa linajali hata maslahi ya watu wenye kipato cha chini na cha kati. Lakini hii ndiyo lilikuwa lengo kuu la kuanzishwa kwa shirika hili mara baada ya uhuru. Hivi hili mnalolifanya leo ndilo hasa jukumu lenu la msingi. Hongereni sana kwa kutambua na kulirejesha shirika kwenye mstari. Naomba muendelee kufanya kazi hii mlioianza na endeleeni kufanya kazi hiyo vizuri. Wananchi kuwa na nyumba bora za kuishi ni moja ya malengo makuu ya serikali tangu uhuru wa nchi yetu miaka 51 iliyopita. Ni kwa sababu hiyo jitihada kubwa zimefanyika kisera na kisheria, na hatua mbalimbali zimekuwa zinachukuliwa kuwasaidia Watanzania waweze kuwa na nyumba bora. Lakini kwa nini? Kwa sababu nyumba ni mahitaji ya msingi ya maisha ya mtu. Mtu anahitaji chakula, anahitaji mavazi, anahitaji mahali pa kulala palipo pazuri. Shirika lilianzishwa mwanzoni kabisa. Kwa nini pia? Ni kwa sababu wakati ule baada ya uhuru watu walikuwa wanaishi kwenye nyumba za makuti. Dar es Salaam wakati ule ni mji wa nyumba za udongo zilizojengwa kwa miti, zilizoezekwa makuti, na aliyejitahidi sana kaezeka madebe au mapipa. Vijana wengi wa sasa hawayajui hayo. Madebe haya yanakatwa, yananyooshwa. Mapipa haya yanakatwa, yananyooshwa, halafu yanaezekewa nyumba. Kwa hiyo yule ambaye aliyekuwa kwenye daraja ya chini kabisa na nyumba ya makuti, aliyepiga hatua kidogo ana nyumba ya madebe au ya mapipa. Lengo la serikali wakati ule tunaanza, tunapata uhuru chini ya uongozi wa Baba wa Taifa, ilikuwa ni kuwaondoa Watanzania kwenye nyumba za namna ile. Ikaundwa National Housing kuongoza jitihada hizo kwa msaada wa serikali ya Ujerumani ya Magharibi. Programu kubwa ikaanza, nyumba za makuti zikaondolewa Magomeni kwetu, zikaondolewa Temeke, zikaondolewa Buguruni, zikaondolewa Mburahati, zikaondolewa Ilala, Bungoni, zikaondolewa katika maeneo mengi katika jiji la Dar es Salaam. Zikajengwa nyumba zile na watu walikuwa wanajitolea. Kwa zimeondolewa zile za manyasi, za madebe, za makuti na maeneo mengine zikajengwa. Hiyo kwa wazi zikajengwa nyumba na watu walikuwa wanakwenda kujitolea pale. Unajitolea, unapewa ile nyumba kwa bei nafuu. Na shirika National Housing ilikuwa limetambulika hivyo. Na ndio maana zile nyumba, unakaa wapi? Njoo Kinondoni National. Ndio kazi ya msingi ya shirika la nyumba. Na baada ya National Housing kuunganishwa na msajili wa majumba, na National Housing sasa ikawa kazi yake ya kukusanya kodi. Maana sasa wigo umepanuka. Kwa kazi ya kukusanya kodi ikanoga sana pengine, na ujenzi wa nyumba ikaanza sasa kuwa ni jambo la nyuma. Kwa Kuna kipindi shirika likazinduka kidogo, wakaanza kujenga nyumba, lakini nyumba zile ghali sana, watu wa kawaida hawaziwezi sasa. Kwa hiyo shirika likatoka kule lilikoanzia kuondoa makuti na madebe na mapipa. Ukisikia pale panaitwa Magomeni Mapipa ni kwa sababu ya nyumba za mapipa. Usione kama ni jina tu hivi, kwa sababu ya nyumba za mapipa. Magomeni Mapipa, maana yake pale ndio kumejaa nyumba za mapipa.
Baada ya hotuba yake hiyo, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo akafika wasaa sasa wa yeye kuweka jiwe la msingi katika eneo hili la Tuangoma Kibada, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tuelekee hapo na tujionee jinsi gani ambavyo shughuli ilivyokuwa, yeye akiwa pamoja na viongozi wengine wa mkoa, wa wilaya, lakini na wale ambao wamehudhuria katika hafla hii.
Mbona upepo unafungua mapema jamani?
Mheshimiwa mgeni rasmi ameweka jiwe la msingi, naomba makofi na vigelegele vikubwa sana. Na mara baada ya kumaliza kuweka jiwe la msingi, ndipo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akapata fursa ya kwenda kutembelea moja ya nyumba ambazo zimejengwa tayari na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania za gharama nafuu.
Sisi ndio wakopaji wa nyumba.
Tunalipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutambua umuhimu mkubwa, umuhimu wa kuwajengea makazi wananchi wake. Hongera. Tembelea mikoa yote ya Tanzania, utakuta nyumba za shirika la nyumba. Hongera Waziri Anna Tibaijuka. Hongera mama, hongera Mkurugenzi Mkuu Mchechu.
Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi toka hapo awali katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Leo tulikuwa eneo la Tuangoma Kibada, Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo tumeweza kujionea shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu unaofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Uwekaji huo wa jiwe la msingi uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshiriki katika kuandaa kipindi hiki, Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, mimi jina langu ni Ephraim Kibonde. Tunakushukuru mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine. Maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Tunalipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutambua umuhimu mkubwa, umuhimu wa kuwajengea makazi wananchi wake. Hongera. Tunalipongeza Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutambua umuhimu mkubwa, umuhimu wa kuwajengea makazi wananchi.